News.
Kwingineko, mamlaka ya kudhibiti ununuzi katika sekta ya umma PPRA imeanzisha ushirikiano na serikali za kaunti na washikadau mbalimbali ili kukabili changamoto zinazokumba mfumo mzima wa ununuzi kwenye idara za serikali. Ushirikiano huo unajiri baada ya PPRA kubaini ukiukaji mkubwa wa sheria za ununuzi nchini. Akizungumza baada ya kukutana na gavana wa Kilifi, mwenyekiti wa PPRA Jimmy Kahindi anasema maafisa wengi wa serikali za kaunti na ile ya kitaifa hawana ufahamu wa mifumo ya kidijitali ya mamlaka hiyo. Aidha, amehimiza Wakenya kuripoti visa vyovyote vya wanakandarasi kukosa kutekeleza miradi licha ya kupewa tenda hizo.
Kaunti ambazo sasa tumeweza kufika ambao ni Tana River na Kilifi, imeanza kujitokeza wazi kwamba kuna upungufu wa kuelewa jinsi ya kutumia ile system ambayo tuliiweka sisi kama PPRA, ambayo inahitajika kwamba endapo serikali imepeana kandarasi, basi kila kinachohusiana na ile kandarasi lazima kiweke wazi katika mitandao yetu ya PPRA.
Kwa kutangaza kandarasi, tumetangaza nyingi sana na nyingi zake zimeshapeanwa. Matatizo ambayo yako ni kwamba ile kandarasi ambayo sasa imepewa yule mkandarasi haijawekwa kwa portal. So ukiangalia kwa portal utaona hizi tenda zote zimepeanwa, lakini mbona hakuna ile kandarasi? Kwangu pia ni mzuri nijue, kwa sababu naweza kuinteract na hiyo portal nijue kama maofisa wangu wameshapeana kandarasi ya kazi fulani fulani fulani.
Na mtazamaji, katika